Mchezo ni JKT Tanzania dhidi ya Dodoma Jiji. Hii ni siku nyingine tena ambayo wanakwenda kupambana pengine kurejea katika kinara ama kuongoza ligi kuu ya NBC, na hii ni raundi ya 13 na hichi ni kikosi cha JKT Tanzania ambapo kama kawaida kule mbele mweka Popi Takasunda, na hawa ni Dodoma Jiji wenyewe hii leo wakimkosa huduma ya beki wao. Mwamuzi wa mchezo wa leo, mwamuzi wa kati ni Hussein Athumani kutoka Katavi. Ahmad Ali kocha wa JKT Tanzania. Kanaoni Amani Josia na yeye akitabasam, inakuwa salama zaidi. Naam, assalamu alaikum popote pale ulipo mtazamaji, karibu sana katika uwanja huu wa Meja Jenerali Isamuhyo. Karibu sana. Nafasi weka ndani kule mnagani Edgar William. Hey, kule ni nzuri ile. Salim Hamis beki anayepanda kushuka, weka ndani kule nafasi kule, lakini gonga utoshe kule, nyaka vizuri kabisa, lakini nyaka uzuri kabisa Al Salim. Tizama Salim Hamis, lakini kichwa kile ambacho kinataka kugongwa kule na Naji Maguru kikawa mikononi mwa Ali Salim. Haya, kapita nao William Edgar. Willy anaweka ndani nafasi kule, namna gani kule, ni goal kick. Hey, ilikuwa ni heka heka. Hussein Athumatizama, William Edgar aliweka V-pass moja hivi. Hiyo hapo V-pass ya William Edgar, nyota wa zamani wa Fountain Gate, lakini Manyama Captain Agustino Nsata akijaribu kutana na mwamuzi kwamba hakuna kawezekano kwa penalty, lakini pia vile vile Amani Josia akilalama pia anapita nayo William Edgar. William Edgar. Hey. William Edgar anamwaga baji ndani kule. Ramadhan Chalamanda anapoteza toa kule, ni David Bryson anajisalimisha, lakini wakati huo anaambiwa Ramadhan Chalamanda amechezewa ndivyo sivyo. Nyota za Sugar. Tizama Edgar William, kiungo ambaye ana nguvu zaidi, aliweka ndani kule, lakini mlinda mlango akawa amenyimwa utulivu na Faraji Kayanda, na ni madhambi ambao wanafaidika ni na kweli wamepitia watu ni dhahama huko kwa JKT. Salimini Hoza, Salimini Hoza babatiza kule, kile kichezo kwenda nje kule, ni babatiza kule, alitaka kuwapa surprise moja matata kweli kweli, alichekecha akachekecha kweli kweli, akaitandika ile Salimini Hoza liza uzuri kabisa kule, kaondoka nayo kule mwana Kibuta David cheza ndivyo sivyo. Kwa hiyo DRC hiyo hapo, tizama alikwenda kuutuliza kwa uzuri, lakini namna ya kuondoka Hassan Twalib akamwambia hawezi kuondoka kirahisi namna hii. Naam, dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika. Haya, naam, karibu sana dakika 45 za lala salama. Uwanja ni Meja Jenerali Isamuhyo, JKT Tanzania dhidi ya Dodoma Jiji, miongoni mwa nyota ambao pia wana mabao, ikiwa na bao moja. Hatambaliza kule William Edgar anaweka ndani kule, miewe Edgar amejaa kambani. William Edgar anafanya tena kwa mara nyingine tena, alifanya dhidi ya Yanga, anafanya tena dhidi ya JKT Tanzania. Aga aga anaserebuka namna ile. William Edgar, nyota zamani Fountain Gate, kama masiara masiara hivi, kwa furaha aliyokuwa nayo huwezi kuelezea namna ambavyo anafurahia. Anawatanguliza Dodoma Jiji kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Tizama mpira ambao ulikuwa kupigwa kama una madhara hivi, akatokeza alipotokea, huwezi kujua ametokea wapi. William Edgar akaipiga hivi ikiwa anaandaa hivi, kajaa kambani. Dodoma Jiji wakitangulia namna hiyo. 1 2 3, anaizungusha ndani kule na gongo kichwa na Andy Bikoko, washindwa kuona, wanaondosha kabisa kule. Salmin Mpali anaondoka, Munganga pokonywa. Sasa ni zamu ya hii ni foul hii, lakini sasa hii Itakuwaje? Salum Hamis. Hey. Wakati huo pia ambaye amepigwa kiwiko kwa mujibu wa wachezaji wanavyolalama, Mwana Kibuta, tizama hiyo hapo. Salum Hamis wakati wa kujinasua, Salum Hamis, Mwana Kibuta David, lakini yeye alichosema amefurahi tu, japo amefungwa, lakini amefurahi kuwafunga Yanga. Kadi nyekundu, kadi nyekundu inatoka kwa Salum Hamis. Salum Hamis fullback moja matata, sijui itakuwaje. Safu ya ulinzi ikiendelea kumegeka, tizama, lakini hiyo hapo Salum Hamis anaenda nje ya uwanja. Nafasi haya, tambaliza Maguru na magani kule. Mwamuzi anasema nini? Kandanda liendelee. Haya, inawekwa ndani huku, ugonga kichwa kule, bado 1 2 3, anaiweka kule ndani kule, gonga kichwa kule, penda nje. Na tizama ilivyokuwa hiyo hapo, mlinda mlango alitoka ile, kakumbana Tepsi Evans ambaye alizungusha, ni miongoni mwa free kick ambazo zilikuwa na chonganishi hiyo hapo, fundi wa hali ya juu. Lakini kwa mafando ya JKT Tanzania, mashabiki wao wanashangilia. Anaizungusha ndani huku, gonga kichwa kule, nafasi kule, namna gani Mashaka, namna gani, ni kona. Valentino Mashaka anaizungusha tena, Mashaka kanani, haya Karabaka nyaka uzuri kabisa Ali Salim. Tizama, ilikuwa inaenda kambani ile, Karabaka kairejesha tena, lakini ikawa imekataa. Hiyo hapo nafasi ambayo ilikuwa ni pengine ya kusawazisha. William Edgar na Hassan Twalib. William Edgar ni foul. Wakati huo Hassan Twalib Wahabi, tizama hiyo hapo. William Edgar alikuwa anaondoka ile kumtafuta Ramadhani Chalamanda. Bila shaka Hassan Twalib Wahabi amechukua kadi kwa ajili ya timu. Ilikuwa ni shughuli ambayo ilikuwa ni Karabaka. Haya, Hassan Twalib anaweka ndani kule, nafasi kule, cheza suru kule. Ali Salim wameanza haraka haraka huku sasa. Tepsi nagonga utosi kule, nafasi kule, jaka uzuri kule, wamesema nini? Ni foul. Dakika zenyewe hiyo hapo, tizama Valentino Mashaka aligonga kichwa kini ile acrobatic ile. Tizama hiyo hapo, Valentino Mashaka alirejesha mchezoni hiyo, lakini ikawa ni chakula, lakini kule imechelewa kule Sospeter Bajana. Hapa ni foul na wafaidike Dodoma Jiji. Gotea Elius Maguri. Haya, anakwenda kupita kule Sos namna gani? Popita Kasunda anaweka kule, lakini ni goal kick. Haya, hiyo ndo ile nafasi ambayo JKT Tanzania waliipata wakilalama kwamba ni Ali Samuel. Haya, Tepsi Evans anaweka ndani kule, gonga kichwa, nafasi kule. Ali Msengi Junior Bajana. Naam, dakika 90 zimekamilika. JKT Tanzania wameshindwa kukaa kileleni, wakiupoteza mchezo nyumbani kwa mara ya pili.
Dakika 90 za mchezo zimekamilika.
Wanapoteza nyumbani, walipoteza dhidi ya Simba, wanapoteza leo dhidi ya Dodoma Jiji.
Matokeo: JKT Tanzania 0, Dodoma Jiji 1.
Dodoma Jiji Wana furaha na hizo ndo takwimu za full time, ambapo mashuti ambayo amelenga lango ni 4-1, lakini kadi nyekundu ni 1 kwa JKT, lakini asilimia 57 kwa 43. Huo ndio umiliki wa mpira kwa full time. Full time JKT Tanzania 0 Dodoma Jiji 1. Mimi ni Juma Kinanguka.